Hello, hello, hello tena. Karibu tena katika kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumanne, muda ni saa 12 kamili za jioni na Jumamosi saa 12 kamili za jioni. Humu ndani utajifunza mambo mengi. Wiki iliyopita uliweza kujifunza mambo mengi sana na ilikuwa ni utangulizi na utambulisho wa Ephatha Sharon Glorious. Naamini ulijifunza vitu vingi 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 sana. Ungana nasi tena humu ndani. Langu jina Zaituni Hamisi. Humu ndani siko peke yangu, niko na mtumishi wa Mungu ambaye yupo maalum kwa ajili yako ili kukufundisha, kukupa malisho yale ambaye Mwenyezi Mungu amemjalia kukufikishia. Mwisho wa siku tukauone utukufu wa Mungu. Tumsalimu mtumishi wa Mungu naye aweze kusalimia. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana asifiwe sana zaidi.
Amen. Wiki iliyopita uliweza kuzungumzia kuhusu Ephatha Gloria, Sharon Glorious, na hasa hasa ikaja Ephatha. Ephatha funguka. Lakini kumekuwa na maswali mengi sana ambapo yanatoka kwa watu mbalimbali ikiwemo Maria Bashiri, Michael pia ameuliza hili kwamba kuona katika neno. Ulizungumzia kuona katika neno, lakini pia kuzungumzia kuhusu Ephatha. Lakini kabla sijaja katika swali la Maria Bashiri, nije kwa mtumishi ambaye aliuliza Ephatha ni nini? Je, sasa Ephatha ulisema ni neno na ukalidadavua kwa undani kabisa. Lakini Ephatha ni kanisa au ni neno?
Maanake kwa lugha nyepesi watu wanataka kujua kama Ephatha ni kanisa au Ephatha ni neno. Ephatha ni neno. Neno la nani? Neno la Yesu. Linapatikana wapi? Marko 7:34 pamoja na Qurani 1. Kwa hiyo mtu akitaka kujua Ephatha ni nini, jibu ni jepesi tu kwamba Ephatha ni neno la kinabii, neno la Mungu, neno la Yesu ambalo limejitokeza katika Biblia na katika Qur'an. Kwa hiyo Ephatha ni neno. Sasa najua kwa nini watu wameuliza, nafahamu kwa vile labda kuna kanisa pia linatumia hilo jina.
Ephatha, ndio kabisa.
I think nadhani huko ndiko inapopelekea. Lakini kwanza mtu akitaka kujua Ephatha ni kanisa au neno, lazima ajue maana ya kanisa. Kanisa ni nini na Ephatha ni nini? Ephatha maana yake ni funguka, yaani kufungua.
Funguka.
Kwa hiyo uweze ukasema funguka ni kanisa. Fungua sio kanisa, kufungua ni kufungua. Ila lipo kanisa linalofungua ambalo lina hilo neno. Sasa tukizungumza kanisa tunamaanisha nini? Twende maana ya kanisa. Tukisema kanisa, kanisa maana yake ni nini? Kanisa ni kusanyiko la wanaomwabudu Mungu kwa kumwamini Bwana Yesu. Hiyo ndio maana ya kanisa, yaani kusanyiko la watu wanaomwabudu Mungu kwa kupitia Bwana Yesu. Hilo ndio kanisa. Najua watataka ushahidi wa neno. Je, tunaliona katika neno? Ndio. Mathayo 18:20.
Mathayo 18:20 nasema, kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao.
Hilo ndio kanisa, kusanyiko. Ndio maana nasema Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Ina maana kuwakusanya watu toka kwenye dhambi, kuwakusanya watu toka kwenye uovu. Kwa hiyo anawaleta na kuwakusanya pamoja. Lile kusanyiko ndio linaitwa nini? Kanisa. Je, bado kuna ufafanuzi mwingine? Ndio. Mathayo 16:18. Kusanyiko la Bwana Yesu katika kumwabudu Mungu Baba.
Mathayo 16 mstari wa 18 anasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Anasema nitalijenga kanisa langu. Hakusema naijenga Ephatha, hakusema najenga Funguo. Anajenga kanisa, kusanyiko la wamwabuduo Mungu. Kwa hiyo mtu ambaye anakusanyika kwa jina la Kristo kwa kumwabudu Muumba, hilo ndio kanisa. Ndio maana Yesu akasema nalijenga kanisa langu, kanisa la Yesu. Kanisa la Yesu. Na ndio maana wakati Yesu anaagiza akasema enendeni ulimwenguni mote mkafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Wanafunzi kina nani? Watu wanaokusanywa kwenye darasa kisha kufundishwa habari za Mwokozi, habari za mponya wamjie Mungu. Na Yesu akasema hakuna atakayekuja kwangu asipoletwa na Baba yangu. Kwa yule Baba anapowakusanyisha watu kwa Yesu, hilo ndilo kanisa.
Kwa maana hiyo Kwa dhana ya watu ambao tayari wanayo wengi, asilimia kubwa, kwamba kanisa ni jengo na mtu anaanzisha kanisa mwenyewe binafsi. Hiyo dhana imetoka wapi na je, ina ufafanuzi gani au ukweli wake ni upi?
Jengo ni madhabahu ambayo inajengwa ili watu wakutane hapo kwa jina la Bwana. Kwa sababu jengo linaweza likajengwa kwa madhumuni mengi. Ndio maana jengo linalojengwa ili umma wa Muhammad uabudu aliitwa kanisa, unaitwa masjidi. Jengo linalojengwa ili Wayahudi wakusanyike aliitwa kanisa, linaitwa sinagogi. Lakini jengo linalojengwa ili watu wa Yesu wakutanike ndio linaitwa kanisa. Kwa hiyo jengo ni madhabahu inayojengwa. Na ukiangalia hata Ibrahim alijengwa madhabahu mengi sana. Hapa na pale na pale alijenga madhabahu. Kwa hiyo ile ni madhabahu, mahala ambapo watu wanakutanika. Lakini ukisema kanisa ni kutaniko la Yesu. Labda kitu ambacho watu wanashindwa kupambanua ni nini? Utambulisho wa kutaniko. Kuna utambulisho wa kutaniko. Hawa watu wanakutanika wapi? Wanakutanika wapi? Kwa hiyo kanisa lilitambulika kutokana, wengine walitambulika kutokana na location. Kwa mfano, watu waliokutanika Korinto liliitwa kanisa la Korinto.
Korinto.
Watu waliokusanyika Rumi waliitwa kanisa la Roma. Watu waliokusanyika Smirna walijulikana kama kanisa la Smirna. Kwa hiyo vitu vilivyobaki, yale majina ni utambulisho wa kutaniko, linapatikana wapi au limepewa nini. Kwa mfano, twende tuangalie makanisa ambayo yametambulika kulingana na location, yani mahala walikokutanikia. Tunakutanika wapi? Pale. Tunakutanika wapi? Pale. Watu wanasema kanisa la pale. Kwa hiyo ikazoeleka kuita kanisa la pale, lakini kanisa ni la Kristo, kwa likatambulika kutokana na location tu. Tuanze namba 1 kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza 1:2. Wakorinto wa kwanza 1:2.
Wakorinto wa kwanza 1:2 nasema, kwa kanisa langu lililoko Korinto.
Lililoko wapi?
Korinto.
Korinto. Sasa Korinto ni kanisa, ni mahali, ni utambulisho wa watu wanaokusanyika pale. Sasa je, bado kuna nani nyingine? Ndiyo, Ufunuo wa Yohana 1:11.
Ufunuo Yohana 1 mstari wa 11 nasema, ikisema, haya uyaonayo uyaandika katika chuo, ukayapeleke kwa hayo makanisa saba. Nikageuke nione ile sauti. Mstari wa 11 nasema, ikisema, haya uyaonayo uyaandika katika chuo, ukayapeleke kwa makanisa saba: Efeso na Smirna na Pergamo na Tiatira na Sardi, Filadelfia na Laodikia.
Ndiyo. Sasa hapo kanisa ni lipi? Yametajwa makanisa 7 yanatambulika kutokana na location: Efeso, Smirna, Pergamo, Thiatira, Sardi, Philadelphia na Laodikia. Sasa hapo kanisa ni lipi? Sasa unaweza kusema kanisa ni lipi hapo? Ni Efeso, ni Smirna, Laodikia. Kwa hiyo kanisa ni lile kutaniko, ni wale watu wanaokutanika kwa ajili ya Bwana. Lakini pia kanisa hata likikusanyika nyumbani kwa Zaituni linaweza likatambulika kwa jina la Zaituni hapo. Soma Filemoni sura ya kwanza mstari wa 2.
Filemoni 1 mstari wa 2 nasema, na kwa Afia ndugu yetu, na kwa Arkipo askari mwenzetu, na kwa kanisa lililo katika nyumba yako.
Inasemaje? Kwa kanisa lililo katika nyumba yako. Ile nyumba sio kanisa. Kanisa liko ndani ya nyumba. Kanisa liko ndani ya nyumba ya mtu. Wanakusanyika hapo kwa Arkipo, wanakusanyika hapo, wanamwabudu Mungu hapo. Na mitume wanasema kanisa liko ndani ya nyumba yako. Kwa hiyo kwa swali hilo iko wazi kwamba Efatha sio kanisa, Efatha ni neno. Sasa kanisa nini? Ni kusanyiko. Ila kanisa linaweza likatambulika kutokana na neno au location. Sasa hii sehemu ya kwanza ndio tumeiona kwamba makanisa yalitambulika kutokana na location. Waliokuwa Rumi walitambulika kutokana na mahala walipo. Waliokuwa Efeso walitambulika kutokana na mahala walipo. Waliokuwa Philadelphia walitambulika kutokana na mahala walipo. Kwa hiyo sasa unaniambia, inakuwaje kuhusu majina mengine? Majina mengine yanatambulika kutokana na neno walilopewa wale watu na kazi waliopewa. Wanapewa neno. Sasa ukiniambia Efatha ni kanisa, Ephatha ni utambulisho wa kanisa kutokana na neno walilopewa. Kanisa lingine linaitwa Assemblies of God. Maana yake nini? Kutaniko la watu wa Mungu. Wao wameliona neno, Mungu amewapa kukusanya watu wake. Ina maana wamepewa taski ya kukusanya wateule. Kwa hiyo wametambulika kutokana na ile taski waliopewa, kukusanya mashariki, kukusanya mashariki, liwe kusanyiko la watu wa Mungu. Kwa hiyo wakatambulika kutokana na ile taski waliopewa, wakajulikana kama Assemblies. Kuna Pentekoste. Ile Pentekoste ni siku, ni majira, ni majira ya ujirio wa Roho. Kwa hiyo watu walioamshwa, kanisa lililoinuka, lililopewa kazi ya uamsho wa Roho Mtakatifu, walijulikana kama Pentekoste, walijulikana hivyo. Lakini pia kuna Sabato. Sabato sio kanisa, Sabato ni kutaniko, watu waliopewa kuiheshimu siku ya saba. Utaiona kwenye kitabu cha Mwanzo 20 mstari wa 8. Hapa ina maana gani? Sasa unaiona Mungu anamwambia shika siku ya nini? Ya Sabato, siku ya saba ambayo Mungu aliacha kazi akastarehe akaitakasa. Sasa unaweza kusema Sabato ni kanisa, ni utambulisho wa watu kutokana na neno walilopewa. Neno hili lilibeba kusanyiko, neno hili lilibeba kufungua, neno hili lilibeba siku, neno hili lilibeba location. Kwa hiyo kanisa au kusanyiko litatambulika kutokana na hayo. Na ndio maana neno nasema siku parapanda ikipigwa kanisa linafanyaje? Linanyakuliwa na wafu wanafufuliwa. Watakuwa wapi wale wafu? Watakuwa kaburini. Nini kitawatambulisha? Walichopewa, roho waliopewa wakiwa makaburini ndiye itawatambulisha. Hawatatambulika kwa neno au kwa location. Ndio maana nasema parapanda ikipigwa atawakusanya wateule wote toka kila upande, na wale watakaoisikia sauti yao hawataisikia kwa sababu ya location, wataisikia kwa sababu walimpokea Yesu, walimkubali Yesu, na Roho wa Yesu yuko ndani yao, ndiye atafanya waisikie sauti ya Bwana ile siku, lakini sio utambulisho wao wala location yao.
Lakini kuna dhana ya kuanzisha kanisa. Mwanzishi wa kanisa hasa ni nani?
Neno liko wazi tu, Mathayo 16:18. Ukiniuliza mimi sijui wengine. Kanisa lilianzishwa na Yesu mwenyewe. Mimi siwezi kuanzisha kanisa. Siwezi kuanzisha kanisa. Kanisa lilianzishwa na Yesu mwenyewe. Ila sasa kutokana na kazi ya kukusanya hilo kanisa, anakusanya watendakazi kutokana na wito wao, kuanzia mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu. Anawaingia kazini kukusanya, kulea, kutunza na kuwafanya kuwa wanafunzi. Sasa wanapokuwa wanawakusanya, kama ulivyoona pale kwenye kitabu cha Filemoni, wanaweza kawakusanyikia kwa zaituni, alafu kanisa likaanzia hapo, lakini mwenyewe ni Yesu. Ndio maana ukasoma pale akasema, tuangalie pale Wakorinto, anasema hivi, kwa kanisa la Mungu lililoko Korinto. Sasa huwezi ukaanzisha kanisa Korinto, ni la Mungu, na aliyekuja kulianzisha ni Yesu, ndiye Alfa na Omega. Ukisema mwanzo unaongea Alfa na Omega, yeye ndio mwanzo na mwisho wa mambo yote. Kwa hiyo kama kuna watu wanaanzisha, siwezi mimi kuwajibia, lakini mimi kama kuhani, kanisa lilishaanzishwa na Yesu siku nyingi, ila Yesu anawaita watu mbalimbali wenye huduma mbalimbali kwa neema yake na kupenda kwake na kuwatuma na kuwapa kazi ya kuhubiri na kukulikusanya kanisa. Sasa hiyo inaweza ikawa ni huduma ya kitume Mungu akaitumia. Sasa watu wanapoona Mungu ameitumia huduma fulani, umesema umeanzisha. Kwangu mimi siiti kuanzisha, sababu lilishaanza. Kwa sababu utakapoanza kuwafanya watu kuwa wanafunzi, utatumia neno lile lile alilolitumia Paulo, alilolitumia Petro, alilolitumia Yohana, alilolitumia Mzee Mwakasege, alilolitumia Baba Moses Korora. Yaani neno lile lile utalitumia. Sasa unaanzishaje na wakati watu walishatumia neno lile lile kuendelea na ile kazi? Unaanzishaje sasa? Maana yake labda uje na neno jipya ambalo halipo, lakini kama unaenda na neno la Yesu aliloliacha Yesu, uanzishi kanisa, bali unahudumu ndani ya ufalme wa Mungu ulianzishwa na Yesu mwenyewe.